Mimi naitwa Omar Said Shabani, mwanasheria mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, nikiwa nimeambatana pia na mawakili wa kwenye kesi hii. Yuko wakili John Seka, yupo wakili Kilatu, yuko wakili Jasper Kido, lakini pia kama ambavyo mmewaona wako waleta maombi kwenye shauri hili. Yuko Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ambaye ni mgombea wetu wa urais na ni mleta maombi namba 2 kwenye shauri hili, akiwa ameambatana na mgombea mwenza wake Bi Fatma Abdul Habib Fereji, lakini pia tukiwa tumeongozwa kwenye msafara huu na kiongozi wetu wa chama Bi Dorothy Semu, lakini na mawakili wengine wa chama. Kama ambavyo mmeona, mahakama leo imetuita tena kutusikiliza. Ilikuwa ni mawasilisho ya ana kwa ana baada ya uwasilishaji wa maandishi, yani wanaita written submissions, ambao ulikamilika siku ya Jumapili jana, na leo mahakama kwa mujibu wa ratiba yake ilikuwa tuje kufanya wasilisho la ana kwa ana. Kauli yetu kama chama kwa sasa, kwanza tunaishukuru Mahakama Kuu ya Tanzania kwa hasa kwa time frame, kwa namna ambavyo imelihendo shauri hili. Mtakumbuka kwamba shauri hili liliingia hapa mahakamani mara ya kwanza tarehe 27 mwezi wa 8. Leo tuko tarehe 8 na mahakama imetoa amri ya kwamba itatoa uamuzi wake tarehe 11. Manake ni chini ya mwezi mmoja tunaenda kupata uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo kauli yetu ni kwamba kwanza tunashukuru mahakama kwa namna ambavyo imeona urgency au uharaka wa shauri hili kama ambavyo tumeliwasilisha. Hilo la kwanza. La pili, tunatarajia kwamba kama nilivyosema mahakama itatoa hukumu. Kauli yetu kuhusu hukumu itakayotolewa itategemea sasa na kile ambacho kitatoka ndani ya hukumu. Nawashukuru sana viongozi wetu na wanachama wa mkoa wa Dodoma ambao nao wamejitokeza leo kuja kufuatilizia shauri hili. Kwa kweli uwepo wao unaonyesha ni namna ambavyo kiu yao na wanamhitaji kiongozi wao, mgombea wao, ili sauti zao zikasikike wakati jina la Luhaga Joelson Mpina likiwa kwenye karatasi ya kura. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wote wa mkoa wa Dodoma ambao wamefika hapa kwa ajili hiyo.